Shanta ni moja kati ya eneo la kimkakati la kiwilaya katika kufungua fursa za uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya madini. Sisi wilaya ya Ikungi tulichofanya ni kuendelea kuwa wawezeshaji wa kuhakikisha mgodi huu unaanza kazi kwa mujibu wa taratibu na kalenda ambayo imewekwa. Sisi kama wilaya, cha kwanza tulichofanya ni kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi kwa wenzetu kuwekeza, lakini uwekezaji ulio salama. Tulisimamia zoezi la fidia la mwisho la wananchi ambao mgodi uliona sasa umefika wakati wa kulichukua lile eneo, na zoezi lile lilikwenda vizuri, kila mtu alipata haki yake. Lakini lingine ni kufungua fursa sasa za kiuchumi, za kijamii, za kiuwekezaji kupitia mgodi huu. Maana mgodi huu kwenye mnyororo wa thamani tunategemea utavuta na kusisimua sekta zingine. Fursa za awali zimeshatoka, zinaendelea kutoka. Wako vijana kutoka hapa hapa wamenufaika. Tuko sisi serikali tumenufaika kwa miradi endelevu na miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa madarasa ya shule ya sekondari, lakini ujenzi wa madarasa mawili ya shule yetu ya msingi ya Taru Milimani, ambao pia wenzetu wa Shanta nao wametujengea madarasa yao mawili yakajumlishwa na yale madarasa yetu matatu ambayo Mheshimiwa Rais alitupa milioni 60 za ujenzi wa madarasa yale ya kimkakati.
Mradi wa madini kama haya ya dhahabu utaleta watu wengi sana sana sana. Wana Singida wajiandae kutumia hizo fursa, tusiwe watu wa kuangalia. Nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya, anasema baadhi ya hizi local content wanachukua watu kutoka tena mjini wakati watu wa Ikungi wapo. Nadhani ni jambo sio zuri. Sawa ndugu zangu, wana Ikungi mpo hapa? Tumia hiyo fursa. Kwa hiyo nikaona nikuje mje niangalie. Nimejiridhisha kwamba maandalizi yenu yanakwenda vizuri Mheshimiwa DC. Kampuni hongereni sana kwa sababu ukiangalia kwenye zile asilimia mlitegemea mwe na 46, mko 43, sio mbaya sana. Kwa kweli mnajitahidi, hongereni sana. Pongeze mkuu wa wilaya, mkurugenzi, kamati yako ya ulinzi na usalama kwa sababu kubwa moja kwamba mpaka nimepanga ziara hii kuja, nimeendelea kushuhudia utulivu na amani katika eneo hili. Sijapata taarifa zozote ambazo zimeonyesha kama kuna changamoto. Maeneo mengi kwenye migodi huwa kuna changamoto, si mnafahamu? Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya na viongozi wako. Lakini la pili, nataka nipongeze mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wilaya nzima na watumishi wote kwa namna ambavyo mmejenga mahusiano na uongozi wa mradi huu mpaka tunapata hii taarifa na kwa kweli mpaka unaona zile ratiba zao zinakwenda vizuri. Endeleeni kuweka mahusiano yaweze kuwa vizuri. Nataka nitumie fursa hii kuwapongeza Shanta na uongozi wote, uwekezaji wenu katika mkoa wetu wa Singida. Tutaendelea kulisema kwa sababu kwetu lina manufaa makubwa sana. Na tumeanza kuona ndugu zangu wana Singida matunda. Huu ni mwaka wa maandalizi. Tumeambiwa kwamba wanamaliza kwenye kota ya 4 maandalizi, na tumeona kwenye grafu pale mwaka huu kazi ya uchimbaji itakuwa kidogo sana, labda mwaka, kwa hiyo full kazi ni mwakani. Lakini wakati bado wako kwenye maandalizi tayari wamekwisha toa ajira. Wakati wako bado kwenye maandalizi tayari wamekwisha saidia, wanajenga shule, kwenye zahanati na vitu mbalimbali. Kwa kweli tuwapongeze kwa kazi yenu nzuri. Tunaamini baada ya mradi kuanza na ajira zitaongezeka, zitakuwa nyingi sana, kwa sababu kutakuwa na vibarua, kutakuwa na mafundi, kutakuwa na kina mama nitilie, kutakuwa na benki. Najiridhisha kwamba mwakani sasa hapa kazi itakuwa mshike mshike.